Kuna amendment bill ya SACCOS ambayo imeletwa katika kamati ya Trade and Industrialization. Sisi kama wananchi hatutaki mambo ya mergers ya SACCOS kwa sababu hizo mergers ama acquisitions ambazo zitakuwa zinatengenezwa hakutakuwa tofauti ya hizo merger na benki. Na tunajua uzuri wa SACCO ni kwamba SACCO inasaidia wananchi katika expansion ya biashara zao, na sisi tunasema Kenya is a liberal economy. Liberal economy ni kumaanisha kwamba kila mtu ako na haki ya kufungua biashara yake na kufanya namna ambavyo kikatiba ama kisheria ambavyo imewekwa. Kwa hivyo Kenya being a liberal economy ama a liberal economy, tunafaa kuwa na kitu inaitwa open market ambapo SACCO ziko na uhuru wa kufunguka.
Hii mambo imetuletea shida kwa sababu imefika mahali mpaka customer wetu wamefika mahali hawataki hata kuweka pesa ama kusave na sisi, na tunajua ya kwamba SACCOS ndio msingi wa kila mtu ambaye hata wale watu wako pale chini. So tunakuwa na ombi moja ambayo tunaleta hata kwa serikali, na tunaomba hata wale wabunge wetu ambaye wanakaa chini kutunga sheria za bunge, ya kwamba wanapofikiria hii maneno wafikiria kwamba hii maneno inaguza Wanjiku pale chini, kwa sababu imefika mahali Wanjiku anaona ya kwamba SACCO zinakuwa converted ama zinakuwa zinageuzwa kuwa bank, ya kwamba zinaondolewa mikononi mwao na wao ndio wanajua ndio wenye SACCOS na ndio wameform hizo SACCOS. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wanapojadili maneno ambayo inahusu SACCOS wafikirie mambo yale ambayo itasaidia SACCOS na hata wanastahili. Kama mimi ningeulizwa maoni yangu kuhusu mambo na serikali na SACCOS, ningeuliza serikali ipatie SACCOS the best support they can. Kama ni mambo na training, wanafund SACCOS zinaendelea na kufanya training ya members. Kama ni SACCOS wanaifanya. Kama sasa tuko na watu young hawa Gen Z, tuko na a good number in our SACCO right now. Even katika uongozi tuko na about more than a quarter tuko na Gen Z, na kilio yao kubwa ni kwamba wawe na ability ya kutengeneza financial capital ambaye haina gharama kubwa, na wanajua kwamba akienda kwa bank, aende kwa wale watu wakubwa kubwa, atapata kuna shida. So tunaomba ya kwamba tupewe ile support itafanya tusaidie yule mkulima mdogo mpaka yule mtu wako juu, na tuweze kuguza hata hawa watu wadogo ambaye tunalea this Gen Z, ili wakaweze na kushikilia hii SACCO na SACCO zote ziwe na msimamo ambao utawasaidia kugrow kwenda mbele.